Mimi kwa majina naitwa Abraham Egino Mbunda, ndiye mstahiki meya wa manispaa ya Songea. Leo nilikuwa na kikao cha dharura baada ya kupata tangazo ambalo wananchi wamelisikia na limetengeneza sintofahamu, lakini namna tu ya uelewa wa tangazo lile, nimekusudia kufanya marekebisho ya tangazo hilo na litatangazwa rasmi. Lengo ni kuboresha mji wetu, lakini kwa uelewa wa pamoja. Tangazo lile ukiliangalia kuna jambo la elimu, watu wengi wameshindwa kuelewa kwa haraka, lakini maelekezo ambayo yanatoa kutokana na kikao chetu cha wataalamu pamoja na msimamizi wa kampuni ambaye ni Barsheba na madiwani baadhi pamoja na mwenyekiti ambaye anashughulikia mipango miji, tumeadhimia na tunafuata sheria za mwanzo, na sisi hatukupitisha sheria mpya, isipokuwa tulikuwa na rasimu ambayo yenyewe bado haijathibitishwa, na kama tunavyofahamu, kwa wale ambao mnajua sheria tunavyoweza kuzianzisha ni lazima zikathibitishwe na waziri mwenye dhamana, isipokuwa sisi tumetengeneza rasimu na sheria zile zitathibitishwa hasa katika sheria kupitia sheria namba, ukiangalia sura ibara ya 75 1 mpaka 6 inaeleza namna ya uthibitishwaji wa sheria ndogo za manispaa, miji na majiji. Lakini tulichoazimia ni kwamba ushuru wa maegesho, gari ambalo lenyewe linasimama na kwa muda mfupi na lipo linazunguka kuendelea na shughuli zake pasipo na ule wa muda mrefu, labda mtu ana biashara zake kwa muda mrefu hapo, litatozwa kwa 1,000, lakini atapewa risiti. Akishapewa risiti hiyo siku nzima atakuwa nayo hiyo, na cha msingi ni kutunza risiti na kuweka sehemu husika ya gari yako kwenye wepa na kadhalika, ili kusudi anapopita mtu aangalie aone ile risiti ipo. Lakini pia kwa wale ambao wanasimama na wanaweka sehemu zao za biashara kwa muda mrefu watatozwa kwa shilingi 1,500. Ndiyo sheria ambayo ipo toka mwanzo. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni. Lakini pia tumezungumzia swala la kuskani gari. Kuskani gari kuna maelekezo ambayo ninaomba pia ni kwa sababu tupo na madiwani na wenyewe wapate kipande cha kuelezea uelewa ule. Napo pia tumetoa maboresho kwa sababu mji wetu ni tofauti na miji mingine. Mabadiliko ya miji inahitaji sana hekima na kuona watu kwa pamoja wanapata uelewa wa namna gani. Huo mabadiliko yanapotaka kutokea lazima kuwepo na mkanganyiko, lakini muwe na imani mji wetu utakuwa salama na tozo litatozwa kwa mujibu wa sheria zilizopo, sio kwa ajili ya mihemko ya watu. Rasimu ambayo itaenda kujadiliwa na itapitishwa kwa mujibu wa sheria, sio sisi, bali tangazo hilo ambalo na watu wanaendelea na ushuru huo ni kutokana na sheria za mwanzo, isipokuwa hapakuwa na msimamo zaidi wa kufuatilia namna gani watu watatozwa. Sasa mkanganyiko umetokana na tangazo, na ndio maana kuna badiliko la tangazo, mtalisikia sio muda.
Kwa jina naitwa Festo Tadei Mlelwa, ni mwenyekiti wa mpango miji manispaa yetu ya Songea. Nipo hapa kwanza niwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja kutuchukua na kuona namna gani ya kuweza kutoa majibu juu ya jambo ambalo lipo mbele yetu, hususani kwenye ushuru wa maegesho. Ni jambo ambalo limeleta mtafaruku kidogo dhidi ya wananchi pamoja na sisi kama madiwani, lakini pia wataalamu wetu hususani mamlaka husika. Lakini ishu kubwa ni kwamba leo tulikuwa na kikao na mstahiki meya pamoja na sisi pamoja na mtaalamu wetu ambaye amepewa zaburi ya ukusanyaji wa mapato ya maegesho. Ni namna vile ambavyo baada ya mtafaruku basi kuona namna gani ya kupitia utaratibu ambao ilionyesha kwamba makubaliano hayakuwa hivyo kama ilivyoleta sintofahamu. Nafikiri mengi amezungumza mstahiki meya, lakini kubwa zaidi kwenye mamlaka yangu ni kwamba tuna kila sababu. Kwanza tumewataka Kwanza watoe elimu, mzabuni atoe elimu kwa pindi vijana wake wanapofanya yale majukumu, atoe elimu kwa wananchi. Kwa mfano, labda gari limepaki eneo la sokoni. Kwanza yule ambaye anatoa huduma ampe utaratibu kwamba gari hii kama unaiacha kwa muda mrefu hapa, kwa maana ya kutwa nzima, basi hakikisha unatoa risiti, unapata risiti ya shilingi 1500, unalipia shilingi 1500 na unapata risiti, ili mtu mwingine asije akakubuguzi au mfumo usije ukakusoma tena wakati tayari umeshatoa. Lakini jambo la pili, kwa yule ambaye anakuja anapaki na anaondoka, basi itampasa atoe shilingi 1000, na yule kwa sababu sio mtu wa kutungamana sehemu moja, basi itamsaidia 1000 iweze kumsaidia kwa kutwa kwa maeneo yote ambayo atakuwa anapita. Lakini wapo watu ambao sasa nataka tutoe elimu vizuri. Wapo wananchi ambao wenyewe wanaamini kwamba akiweka gari yake point X, kwa mfano labda eneo la sokoni, yupo tayari kuondoka na asionekane, akiamini kwamba kutoonekana kwake basi itamuia wakati mzuri yeye kutokutana na tozo hizo au swala la maegesho, ushuru wa maegesho. La hasha, niombe tu wananchi, hebu tuonyeshe ushirikiano kwa wale ambao kampuni ambayo inaendelea na ukusanyaji, kwa sababu kuacha gari yako kwa muda mrefu eneo husika utaendana na utaratibu wa mfumo, kwa maana ya wale wanapokuja wakiona kwamba haupo kwa muda mrefu watakuskani, na watakusani kwa mara ya kwanza itakuwa shilingi 500, lakini kama watakuja tena wataona kwamba hii gari inaendelea kukaa zaidi ya masaa hayo, kwa maana kila baada ya saa moja itakuwa tena shilingi 500. Kwa hiyo kwa kutwa nzima ina maana kwamba itakusoma shilingi 6,000, kitu ambacho sio tarajio lako. Kwa hiyo ni vyema ukachukua utaratibu wa kuweza kuonekana na kuweka utaratibu, kama gari yako nataka ikae kwa muda mrefu, basi utoe shilingi 1500 kwa kutwa nzima ili uepukane na gharama ya shilingi 6,000. Lakini pia inakupasa sasa wewe utoe shilingi 1000 kama ni mtu ambaye utakuwa na vituo mbalimbali, kwa maana vituo tofauti tofauti. Kwa hiyo tutoe elimu kwa wananchi kwenye jambo hili. Inawezekana watu tusio na uelewa wa pamoja, lakini tunapozungumza hapa tunamaanisha kwamba tuonyeshe ushirikiano ili kuweza kupata haki ambayo wewe ulitakiwa uipate. Lakini jambo lingine, yapo maeneo ambayo yameainishwa ni yale maeneo ya mjini, lakini kwa mujibu wa taratibu ya mzabuni, upo utaratibu ambayo wewe kama mwenye eneo fulani, point X, labda unahitaji eneo hili kwa ajili ya parking, eza hata magari kama ni 10 hata ni mangapi kwa eneo lile, onana na mzabuni ili muweze kumalizana kwamba bwana, eneo hili mimi nitakuwa nalizuia mimi mwenyewe, kwa maana ya kwamba nitakuwa nafanya parking yangu, lakini kutakuwa na utaratibu wa kunegotiate juu ya malipo kwamba bwana, mimi nitalipia kiasi fulani kwa muda fulani, kama ni mwaka au ni miezi, ili umiliki ile eneo. Lakini kwa maeneo ambayo kwa mfano eneo ambalo mtu ni nyumbani kwake, labda kwa mfano eneo lako ni lipo ndani ya mraba wako na vipimo vyako vinaonyesha kwamba hili ni eneo lako, basi mzabuni haruhusiwi kuchukua mapato yoyote au maegesho yoyote. Lakini eneo ambalo lipo ndani ya fence, mzabuni haruhusiwi kuchukua gharama yoyote, kwa sababu ni eneo ambalo linamilikiwa na mtu binafsi. Ila maeneo yote ambayo yapo kama ni road reserve, yote yanaruhusiwa kuchukua mapato hayo kwa sababu ni mamlaka ya halmashauri na yapo ndani ya manispaa ya Songea.
Mhagama, diwani wa kata Mji Mwema, lakini pia ni katibu wa madiwani wa manispaa ya Songea. Kwanza tuwashukuru wenzetu wa vyombo vya habari kututembelea katika ofisi ya Mstahiki Meya. Tulikuwa na vikao toka jana na leo baada ya kupata maelezo lakini na changamoto ya wananchi juu ya msimamizi ama mzabuni ambaye tulimpa nafasi ya miezi miwili kwa ajili ya makusanyo katika maeneo yetu. Kwa ujumla kulikuwa na sitofahamu baada ya tangazo ambalo lilikuwa limetoka kwa wananchi namna ambavyo lilikuwa limejieleza. Tangazo limejieleza kabla ya lisali moja utatozwa shilingi 1000 na baada ya lisali moja utatozwa 1000. Tangazo hili lilikuwa limetoka kimakosa kulingana na namna ambavyo yeye tulivyokubaliana kwenye baraza. Kwenye baraza tulikubaliana mapato ya manispaa yatatozwa kwa shilingi 1000 kwa lisali moja ndani ya manispaa ya Songea, lakini kwa 1500 kwa wale ambao ni wafanyabiashara wana maeneo yao, na wale ambao wanataka kuweka reserve basi watakutana na mzabuni ili waweze kukubaliana. Lakini pia tulikubaliana yale maeneo ambayo yana viwanda Hususani katika maeneo ya Lisaboni, Mji Mwema, Msamala, Bomba Mbili. Pia ni maeneo ambayo yatakwenda kutozwa gharama zile ambazo zimeelekezwa katika waraka. Lakini cha msingi zaidi ambalo pia tunataka tutoe taarifa kwa wananchi, kuna mfumo mpya ambao upo, mfumo wa kuskani. Mfumo huu unaskaniwa lisali moja baada ya wewe kukaa katika eneo lile bila kuonekana, na mfumo huu unafanyika katika maeneo mbalimbali. Sisi heshima yetu kwetu kwa wananchi wa manispaa ya Songea waendelee kutoa ushirikiano pale ambapo wanakwenda kuweka ama kusimamisha vyombo vyao vya moto ili kuhakikisha yule ambaye amepewa zabunio basi apate ushirikiano wa moja kwa moja ili kuondoa sitofahamu, lakini pia kuhakikisha kuwa mapato ya manispaa yanaongezeka. Lakini pia tuombe radhi kwa changamoto kubwa ambayo imetokea ndani ya manispaa kwa siku hizi nne ambazo mkandarasi ama mzabuni ameanza kufanya kazi.